The Bible says that the heart of a man is desperately wicked. Praise the name of Jesus. I want you to pay attention. Those who are in the spirit, allow them to continue.
Thank you, Jesus.
Usisumbue mtu yeyote. I want to speak about the heart.
Thank you, Jesus.
And the Bible says in the book of Jeremiah, chapter 17 and verses 9. Jeremiah 17 and verses 9. Oh my God. Be glorified. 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 Jeremiah 17 verses 9. The Bible says, the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? The Bible says, I, the Lord, searches the heart. I test the minds, even to give every man according to his ways, according to the fruits of his doings. Praise the name of Jesus. The Bible speaks about the heart and it says the heart of a man is desperately wicked, meaning that the state of any man's heart, according to the weights of God, or rather according to the measures of God, they have been weighed and they have been found wanting. They have been weighed and they have been found they need some correction. They need some workings. They need something to be worked in them. Praise the name of Jesus. It says, and desperately wicked. Remember, the wickedness is not just wicked. It has got desperation in it. And the Bible says, who can know it? Who can understand the heart of a man? Who can understand the perspective of the heart of a man? Who can understand the thoughts of the heart of a man? But I love what the Bible says. It says, I, the Lord, I, Jehovah, I, Christ, understands that heart and knows it. And he says, I test the mind, even to give to every man according, to give to every man according to the fruits of his doing. Turn to your neighbor and tell them you are a result of the intents of your heart. Geukia mwingine mwambie wewe ni matokeo ya mtazamo na nia ya moyo wako. When your heart is right, you receive right reward. When your heart is wrong, you receive wrong results. So if there is something that must ring in you every single day, is to understand the state of your heart.
If the Lord can help you to come to a place that every morning as you wake up, you can understand what your heart intends for the day. You can understand what your heart perceives concerning the day. If you can come to that place, then God has begun helping you. But the challenge with us is that most of us are no longer concerned about the intents of our hearts. We are busy with the outlook. Our concentration has been turned from our hearts to the things we are seeing, from our hearts to the perspective of people, from our hearts to what people are thinking about us. But I love what the Bible says, that I, the Lord, he who sits in heaven, understands you better. He understands it even when you have failed to seek to know the mindset you have, the thoughts you have. For him, he understands it. Praise the name of Jesus. Now, the heart is considered to be of the emotions and the passions and the appetites. When we are talking of the heart, we are talking about your emotions, about your appetites. Hello? We are talking about your passions. Do you know, for most of us, there are those things that when we wake up, they drive us. Kuna watu ambao tukiamuka kuna vitu vinatusukuma. Kuna wengine ni jamii zetu. Kuna wengine ni biashara zetu. Kuna wengine ni shughuli zetu za kila siku. Lakini kuna wengine msukumo wao ni moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. My prayer for you is that your passion and your drive may be the will of God. Ya kwamba kila kuchao unapoamka, moyo wako utakimbiza kutaka kujua mapenzi ya Mungu na mawazo ya Mungu kukuhusu wewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. So the heart entails of the passions and the appetites. Zile vitu ambavyo vinakuvutia, vinakupa tamaa. Wengine tunavutiwa na vitu vya uovu kuliko vitu vya kiungu. For others, when we wake up, what is in us is how can we make sure so and so fails. Wengine tunapoamka, tunaamka na zile nia, tufanyaje watu fulani kitu fulani wafanyikie. So your appetites must be checked. Your passions must be checked. Bwana Yesu asifiwe sana. And your emotions must be checked. Kama utakuwa na moyo ambao utampendeza Mungu, then your heart must be checked. Niumbie moyo safi, e Bwana wangu, niondolee kiburi, e Bwana wangu, nipe moyo wa saburi, e Bwana wangu. Ndio ufanye nini? Nikutumikie siku zote. Niumbie, niumbie moyo safi, e Bwana wangu. Niondolee mashindano, niondolee mashindano, e Bwana. Niumbie moyo safi, niumbie. Unapoamka kile unachofikiria ni hesabu ya chakula. Asubuhi hiyo ninakula nini? Wengine hata wanalala. Je, unatamani vitu vya uovu ama unatamani vitu vya kiungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko inaendelea ukisoma katika kitabu cha Leviticus 19. Remember, I've talked about the appetites, the passion and the emotions. Leviticus 19:17. Mtu akifika pale anaweza kutusomea. Leviticus 19:17. You can read if you are there. Oh, nikutumikie siku zote, niondole kiburi, e Bwana Nikutumikie siku zote. 7, 19 verses 17. Are you there? 19 verses 17. What does the Bible say? You shall not hate your brother in your heart. You shall surely rebuke your neighbor and not bear sin because of him. I've talked about the appetites and the emotions. The Bible shows us concerning the state of our hearts here, and it says, you shall not hate your brother in your heart. Meaning when you are having the appetite of hate, when you wake up, there's a time we were talking to a certain, it was a certain interview I've remembered. And this which was being asked, what always happens that you guys just wake up and you want to see someone so desperate, struggling, failing, disappointed, dying? And this is what he said. You just wake up and you feel a sort of hate. Unaamka na unasikia tu nimechukia na sitamani kumuona amefanikiwa. So when you have such appetites, it means hata wewe ukikuwa driven in the line of hate, wewe na yule mchawi hamna utofauti. Hello? So Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakaongeleshwa wakaambiwa ya kwamba, where are we? Sorry. Verse 17, it says, you shall not hate your brother in your heart. Geukia mwenzako mwambie, you shall not hate your brother. Alafu muulize umechukia wangapi hadi saa hii. Na ungojea kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. You know this life, haukosangi mtu mwenye anaweza kufanya umchukie. Hata tu vile unaona sisi hapa tunaenda mbinguni, kuna watu wenye wanatufanya tunafikiria mbona tusiwachukie? Mbona tusikaeko tu na tusikie ni kama walitukwaza? Eh? And your heart preaches to you about it. Mpaka unaiestablish na unaiwekea stamp. Unasema mimi huyo sitawahi muongelesha. Hata nini ifanyike, I have decided from my heart. The Bible says, in your heart, let it never come into your heart to hate your brother. Usifike mahali moyo wako ukawaza kumchukia ndugu yako. Na inasema ya kwamba you shall surely rebuke your neighbor and not bear sin because of him. So it speaks about two states of the heart. A heart that is willing not to hate the brother and a heart that is ready to correct the brother. Bwana Yesu asifiwe sana. So kila unapoamka moyo wako unavutiwa wapi? Kumchukia ndugu yako ama kumrekebisha? Unavutiwa kufanya yapi kulingana na appetite yako? Moyo wako unavutiwa kwa mauaji, kwa uharibifu, kwa uzinzi, kwa ukahaba. Where is your appetite being channeled? Bwana Yesu asifiwe sana. You know there is one thing about appetite. Unless it is satisfied, it keeps knocking. Narudia kwa Kiswahili, tamaa isipotoshelezwa hubaki ukidai. Ndio maana lazima you channel your appetite right. Ukiiweka kuvutiwa na vitu viovu, itabidi ufike kwa huo uovu ndio utatosheleka. Ikiwa utavutiwa kwa vitu vya haki, your heart will seek righteousness until it finds righteousness. And that's why when you wake up in the morning, let your heart be driven to righteousness. Let your spirit be driven to the things of heaven. Bwana Yesu asifiwe sana. So Biblia inatuambia ya kwamba hauruhusiwi kuweza kuwa na nia mbovu. So the heart is also associated with the intellectual and moral faculties. Moyo wako pia inahusiana na mambo ya usomi wako. Bwana asifiwe sana. Na kile ambacho tunaita intellectual and moral faculties.
Tunapozungumzia mambo ya moyo, moyo unahusishwa na mambo ya kimasomo. What are you seeking as knowledge? Hello? We live in a generation that we are being fed with knowledge concerning evil. Ukifungua TV yako, the best you can understand, kabla upatiwe maarifa lazima wakuchanelie a certain evil knowledge. Bwana asifiwe sana. Now that is why you must be a person that is willing to seek godly knowledge. In the book of James, the Bible talks about the godly wisdom and the worldly wisdom. There is a wisdom that seems to be godly, yet it is not of God. And there is a wisdom that seems to be earthly, yet it is of God. So it is upon you to know the kind of knowledge you will pursue for you to have the right perspective and the right heart that God desires. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufike mahali ambapo utatafuta maarifa. Unajua tunaishi kwa generation yenye watu wamedanganywa ya kwamba ndio ujue kutunza mume lazima upate maarifa fulani ya kishetani. Naona pastor ndiye amenielewa. Asante pastor. Pastor ndiye ameelewa chenye nimesema. Nimekuwa najaribu kuangalia mwenye ameelewa, nimeona ni pastor. We live in a generation that we are being advertised to evil. Tunauziwa sera ya uovu kana kwamba ndio sera ya uungu. Na kwa njia moja ama nyingine imepenya ikaingia hadi makanisani. Kwa sababu tumetafuta maarifa lakini hatujatafuta panapofaa kupatikana maarifa yale.